Tulionayo katika Amka na BBC leo asubuhi: maroketi yameushambulia mji mkuu wa Ukraine Kyiv wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye amelishtumu baraza lake la usalama kwa kushindwa kuzuia vita vya Ukraine au kuvimaliza vita hivyo. Ibada ya kitaifa inayofanyika leo jijini Nairobi kumwaga rais mstaafu wa Kenya hayati Mwai Kibaki aliyefariki dunia wiki iliyopita.
Tunaona huyo mzee angeenda 24 years tungekuwa paradise kabisa. Hata siku ya Saturday niende mpaka huko, siwezi roho yangu ikose hapo, kwa sababu vile amefanya vizuri, lazima hata mimi niende nimsike.
Mazoezi ya yoga yapata umaarufu mkubwa visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini?
Sasa ikiwa umefanya meditation, basi ukikaa kwenye msala unatulia, kwa sababu mtu anaweza akaswali, hasa ikiwa anafanya yoga anazidi kupata ile kichwa chake kinatulia.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia maisha na harakati za hayati Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya. Hayo yote ni hivi punde, lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia naye Martha Saranga. Karibu Martha.
Asante Caro. Makombora ya Urusi yameshambulia mji mkuu wa Ukraine Kyiv wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika mji huo. Guterres ameambia BBC kuwa alishtushwa na habari hizo. Meya wa Kyiv Vitali Klitschko amesema makombora hayo yalishambulia jengo la ghorofa 25 katika makazi na kujeruhi watu kadhaa. Rais Zelensky, mbali ya kulaani shambulio hilo, ameishukuru Marekani kwa msaada ulioahidiwa na Rais Joe Biden.
Marekani imetayarisha fungu jipya la msaada kwa Ukraine lenye thamani ya dola bilioni 33. Zaidi ya bilioni 20 zitatengwa kwa ajili ya ulinzi, huku dola bilioni 8 zikipangwa kwa ajili ya msaada wa kiuchumi na nyingine bilioni 3 zikitengwa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu.
Shirika la Afya Duniani na UNICEF wanasema watayarishaji wa maziwa ya watoto wachanga wanatumia mbinu zisizo za kimaadili kwenye masoko ya mitandao ya kijamii, kinyume na ahadi za kimataifa za kulinda unyonyeshaji. WHO imesema wanawake wengi walikuwa wamehamasishwa mtandaoni kuhusu ulishaji wa maziwa ya unga kuliko kunyonyesha, jambo ambalo lilikuwa likiwapotosha kuacha kunyonyesha watoto wao maziwa yao pekee. Wataalamu wa afya wanashauri kunyonyesha ni bora zaidi kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha ya mtoto. Mamilioni ya raia nchini India wanakabiliwa na wimbi la joto ambalo limeweka rekodi mpya, huku utabiri ukionyesha ongezeko zaidi siku zijazo. Joto tayari liko juu ya nyuzi joto 40 katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Delhi, hata kabla ya kilele cha joto la kiangazi. Wanasayansi wanasema hali mbaya ya hewa bila shaka inahusishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kuhatarisha afya za watu. Akizungumza na BBC, mkuu wa kituo cha sayansi na mazingira cha Delhi, Alumita Roychowdhury, amesema hatua za haraka zinatakiwa kuchukuliwa nchini India.
I mean, we believe it is the cause because we have been seeing the
Tunaamini kuwa ndio chanzo kwa sababu tumekuwa tukiona mwelekeo huo, na sasa ripoti ya IPCC pia imeweka wazi sana jinsi hali joto inavyoongezeka na udhihirisho wake pande zote, na hapo ndipo tunapohitaji uingiliaji kati mzuri wa sera kushughulikia janga hilo.
Policy intervention to address the crisis.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Amka na BBC ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia FM nchini Tanzania ni Radio 5 kule Arusha, Kenya anapatikana Gulf Radio kule Kendu Bay, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni. Yapo pia moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook ni BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Karibu. Maroketi yameushambulia mji mkuu wa Ukraine Kyiv wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amelishtumu baraza la usalama la umoja huo kwa kushindwa kuzuia vita vya Ukraine au kuvimaliza. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amelikosoa vikali baraza la usalama la umoja huo kwa kushindwa kuzuia au kumaliza vita nchini Ukraine. Akizungumza katika ziara yake jijini Kiev, Antonio Guterres alikiri kuwa hicho kilikuwa ni chanzo cha kukatisha tamaa, kufadhaisha na kutia hasira. Katika mahojiano yake na BBC, Antonio Guterres alidokeza kwamba baraza la usalama lilikuwa ni sehemu moja tu ya shirika kubwa zaidi lililofanya kazi ya kusaidia watu nchini Ukraine.
We all know that the Security Council
Sote tunajua kuwa baraza la usalama limelemazwa katika hali nyingi huko Ukraine, lakini Umoja wa Mataifa si baraza la usalama tu, bali Umoja wa Mataifa pia ni baraza kuu. Lakini Umoja wa Mataifa una maelfu ya wafanyakazi huko Ukraine, wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi kusaidia watu wa Ukraine. Umoja wa Mataifa ni zaidi ya chumba cha baraza la usalama.
Katibu huyu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameongeza kwa kusema kuwa umoja huo unafanya kila uwezalo ili kuhakikisha kwamba raia waliokwama katika mji uliozingirwa wa Mariupol wanaondolewa, na akisisitiza kuwa mazungumzo yanafanyika, lakini hakutolea ufafanuzi kwa kile alichokieleza kuwa inaweza kudhoofisha uwezekano wa kufanyika kwa uokoaji huo. Makombora ya Urusi yameshambulia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alipotembelea mji huo. Meya wa Kiev, Vitali Klitschko, alisema makombora hayo yaligonga sehemu ya jengo la ghorofa 25 ambako ni makazi ya watu na kusababisha kujeruhi watu kadhaa. Rais Volodymyr Zelensky alilaani shambulio hilo katika hotuba yake hivi punde kwa njia ya video.
Leo mara baada ya kumalizika kwa mazungumzo yetu huko Kiev, makombora ya Kirusi yalirushwa ndani ya jiji, makombora matano, na hii inaonyesha mengi kuhusu mtazamo wa ukweli wa Urusi kwa taasisi za kimataifa, kuhusu jitihada za uongozi wa Kirusi kudhalilisha Umoja wa Mataifa na kila kitu ambacho taasisi inawakilisha. Kwa hivyo wanahitaji kuchukuliwa hatua kali.
Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la Marekani kutoa msaada zaidi wa dola bilioni 33 kwa ajili ya Ukraine. Akizungumza katika ikulu ya White House, Joe Biden alitaka ufadhili huo uidhinishwe kwa haraka ili fedha hizo ziweze kutumika katika misaada ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na mizinga na silaha za kukinga ndege na nyingine zikitumika kwa ajili ya misaada ya kibinadamu na uchumi.
Ibada ya kitaifa inafanyika leo jijini Nairobi nchini Kenya kumwaga rais mstaafu hayati Mwai Kibaki aliyefariki dunia wiki iliyopita. Kibaki atazikwa kesho huko Othaya katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wa BBC Roncliffe Odit yuko mjini Othaya kufuatilia maandalizi yanayoendelea na amekuwa akizungumza na baadhi ya watu katika mji huo ambao wanasimulia kumbukumbu zao za Kibaki na jinsi uongozi wake ulivyoathiri maisha yao.
Katika barabara kuu inayoelekea nyumbani kwake Othaya mjini Nyeri, Kenya, bango kubwa linaning'inia likimwonyesha Mwai Kibaki akitabasamu. Mandhari ni bendera ya taifa la Kenya. Watu wanasimama na kutazama, wengine wamesimama kwa vikundi na wanazungumza baina yao. Baada ya siku mbili mtoto wao atazikwa hapa.
Rais Kibaki wakati alikuwa kwa uongozi, vitu yake ilikuwa cheaper, hata kazi ilikuwa rahisi. Hata kama si yeye saa hii singekuwa naendesha hii bodaboda, hapana. Juu alifanya ushuru ikawa imeshuka. Lakini kwa saa hii hata vijana wale wako nyuma yetu saa hii sioni kama wataweza kujinunulia pikipiki.
Akabadilisha hii Nyeri ikakuwa mwangaza. Tunaona huyo mzee angeenda 24 years tungekuwa paradise kabisa. Hata siku ya Saturday niende mpaka huko.
Kwa nini?
Kwa vile siwezi roho yangu ikose hapo, kwa sababu vile amefanya vizuri, lazima hata mimi niende nimsike, apumzike.
Moja ya urithi wa Kibaki labda maarufu zaidi ni kuanzishwa kwa elimu ya bure ya shule za msingi. Baada tu ya kuanzishwa kwake, zaidi ya watoto milioni 1 waliletwa mara moja katika mfumo wa elimu nchini Kenya.
Nikaiwezesha wakawa wanasoma bila matatizo, sio vile leo shule leo kesho hayuko, ikawa sasa ni continuous.
Watoto wako wamesoma vizuri, wamemaliza, wamefaidika vipi kimaisha?
Wamefaidika kimaisha sababu hata kama hawakuajiriwa walijiajiri. Sasa kama huyu msichana anafanya biashara yake mwenyewe, alisoma vizuri akamaliza, sasa amejiajiri.
Mara baada ya kumaliza elimu yao ya msingi, ilikuwa vigumu kwa Agnes kuwapeleka watoto wake wote wawili shule ya sekondari kwa sababu sasa alitakiwa kulipa karo. Binti yake Hana alilazimika kusalia nyumbani ili kaka yake aendelee na masomo.
Sasa juu tuko na bradhangu ilibidi yeye aende kwanza, mi nikabaki primary, nikarudia class 8. Akasoma form 1. After nimemaliza class 8 nikakaa nje. Akakuwa amesoma form 1 na form 2. Akiingia form 3 ndo nikaingia form 1. Yeah.
So ulipoteza miaka kama miwili.
Hiyo ya kurudia na moja ya kukaa nje.
Sitema.
Hadithi
za urithi wa Kibaki na kile atakumbukwa nacho zinafanana katika karibu kila nyumba hapa, na kila mtu anasema atahudhuria ibada ya mazishi yake siku ya Jumamosi ili kumwaga shujaa wao.
Naam, ni Ron Clifford huyo yuko huko Othaya, kaunti ya Nyeri, kutuelezea kuhusu mazishi ya kitaifa ya hayati Mwai Kibaki. Lakini tukisonga mbele, msikilizaji, yoga imekuwa ikipata umaarufu mkubwa visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aida Suleimani ni mkufunzi wa yoga Zanzibar, anaamini kufanya mazoezi ya yoga mwezi huu sio tu kusaidia kufanya mwili kuwa na shughuli nyingi za kimwili, bali pia kuboresha umakini wa kutafakari. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa ameandaa taarifa ifuatayo.
Shusha pumzi, achia mikono yako, rudisha tena ubavuni. Alafu chukua hatua kubwa, mguu wa kushoto, njoo mguu wa kulia. Elekea mbele
Ni katika kituo cha jumuiya cha mazoezi kisiwani Zanzibar ambapo nakutana na baadhi ya wanawake wakiwa wanafanya mazoezi kwa pamoja.
chini ya mapaja, viganja chini ya mabega.
Bi Aida Abdalla Suleiman, yeye ni mwalimu wa mazoezi aina ya yoga. Anasema mazoezi ya yoga yanaweza kufanywa na kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Lakini kwa nini mazoezi haya yamepata umaarufu katika msimu huu wa Ramadhani hapa Zanzibar?
Mtu anapofunga anatakiwa afanye mazoezi mepesi yanayoendana na wakati ule. Kwa hiyo yoga inatoa nafasi ya mtu yoyote. Sasa ni wakati ambao tunataka kichwa kitulie haswa. Sasa ikiwa umefanya meditation, basi ukikaa kwenye msala unatulia, kwa sababu mtu anaweza akaswali, sasa ikiwa anafanya yoga anazidi kupata ile kichwa chake kinatulia, anasikiliza ile swala, hata kama anawaza atawaza, lakini anakuwa bado akili yake iko pale kwenye swala, anajua kama.
Lakini jambo gani ambalo limewasukuma wanawake hawa kufanya mazoezi katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani?
Mazoezi ya yoga kwanza anakufanya usihisi kama umefunga ukifanya mazoezi, ukifanya yoga. Yaani unapoteza kila kitu, ile inakutoa katika ile kwamba mimi, inakutoa kwamba mimi nimefunga, sijui, unakuwa huna mawazo ya aina yoyote ile. Ushafahamu? Unakuwa unajisikia vizuri tu, usikii njaa, tuseme saumu, usikii kuchoka, usikii maumivu yoyote yale. Yaani hujisikii kitu chochote, unajiona uko sawa sawa. Asubuhi ndo kama mwezi wa Ramadhani itabidi ufanye asubuhi kwa sababu saa mchana utakuwa katika mambo ya maandalizi ya futari.
Na unapofanya yoga hutamani kula vyakula vingi. Unakula chakula size tu na mwili wako unakuwa uko vizuri, unaridhia, unavaa kwa sababu yoga hufanyi barabarani, umejihifadhi. Sasa mimi kama sikuvua shungi hili ndio utajua kama nimevaa nguo za mazoezi. Uko njiani nani kajua kama naenda kufanya mazoezi ya yoga?
Na msikilizaji, tuelekee sasa kwa Omar Mkambara tupashe ya spoti. Sijui kama yoga imo miongoni mwazo.
Itakuwepo tu. Naam, shukrani sana Karo, na nianze na michuano ya Europa League ambako usiku wa kuamkia leo kulipigwa michezo miwili ya nusu fainali ya kwanza. Michuano hiyo Wajerumani wa RB Leipzig walitumia vyema uwanja wa nyumbani wa Red Bull Arena baada ya kuwachapa wa Scottish Rangers kwa goli 1-0. Wajerumani wengine wa Frankfurt wakiwa London wakawachapa wagonga nyundo West Ham United pia kwa magoli 2-1. Mchezo wa marejeano itapigwa Mei 5 ikiwa nusu fainali ya pili, na fainali itapigwa Mei 18 katika dimba la Ramon Sanchez Pizjuan kule nchini Hispania pale kwenye mji wa Seville. Lakini katika michuano mingine tena ambayo ni michuano ya tatu kwa ukubwa kwa ngazi ya vilabu barani Ulaya kwa maana ya michuano ya UEFA Europa Conference League, nako kulipigwa michezo miwili ya hatua ya nusu fainali usiku wa kuamkia leo. Waholanzi wa Feyenoord wakiwa dimbani De Kuip waliwachapa Wafaransa Olympique Marseille kwa magoli 3-2, wakati Waingereza wa Leicester City wakiwa nyumbani King Power wakaambulia sare ya goli 1-1 na AC Roma kutoka nchini Italia. Na nusu fainali ya pili sana zenyewe zitarejewa, zitapigwa pale Mei 5, huku fainali ikienda kupigwa kule Arena Kontabare nchini Albania Mei 25. Na nikisalia kwenye kandanda, usiku wa jana kulichezwa mechi moja ya ligi kuu ya nchini England kati ya Manchester United na Chelsea na ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Goli la Chelsea likifungwa na Marcos Alonso huku goli la United likifungwa na Cristiano Ronaldo, na hivyo Ronaldo anafikisha jumla ya magoli 17 katika msimu huu wa ligi kuu ya soka nchini England. Na kwa haraka haraka sasa ni kujuze tu kwenye tetesi kubwa ni kwamba Ronaldo ataweza kusalia Manchester. Hizi ndio tetesi ambazo leo zinatajwa kwa ukubwa, lakini dili la Antonio Rudiger kuelekea Real Madrid na kama limekwisha kamilika kabisa na ni kusubiri tu wakati. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.